Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, leo ikiwa ni Oktoba 26 ya mwaka wa 2025. Wateule wa Mungu. Mada leo imejengeka katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 ya 12 na 13. Neno la Mungu linasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya siku hii njema ambayo umeruhusu tuje tujifunze neno lako. Tunajikabidhi mikononi mwako, tukitamani utembee pamoja nasi tunapojifunza neno hili. Maneno haya tujifunzayo yakawe chemchemi bora kwa maisha yetu, zaidi sana yakatufanye tufae kuitwa wana na binti zako. Enda nasi siku ya leo katika jina la Yesu. Amina. Upendo haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli. Yeye ambaye moyo wake umejawa na upendo, anajawa na huzuni anapoona makosa na udhaifu wa wengine. Lakini ukweli unaposhinda, wakati wingu lililotia giza sifa nzuri ya mwingine linapoondolewa, au dhambi zinapoungamwa na kusahihishwa makosa, yeye hufurahia. Upendo hauvumilii tu makosa ya wengine, bali kwa furaha hukubali mateso au usumbufu wowote ambao unahitaji uvumilivu. Upendo huu haushindwi na kitu. Kamwe hauwezi kupoteza thamani yake. Ni sifa ya mbinguni. Kama hazina ya thamani itabebwa na mmiliki wake kote katika malango ya jiji la Mungu. Tunda la Roho ni upendo, furaha na amani. Mabishano na mashindano ni kazi za shetani na tunda la dhambi. Ikiwa sisi tunataka kufurahia amani na upendo, lazima tuziondolee mbali dhambi zetu. Lazima tupatane na Mungu, na ndipo tutapatana sisi kwa sisi. Hebu kila mmoja na ajiulize, je, ninayo neema ya upendo? Je, nimejifunza uvumilivu na kuwa mwema? Talanta, kujifunza na ufasaha, bila kuwa na sifa hizi za mbinguni, zitakuwa hazina maana kama shaba iliayo na upato uvumao. Inasikitisha kwamba hazina hii ya thamani inathaminiwa kidogo sana na kutafutwa kidogo sana na wengi wanaoikiri imani. Ikiwa hatutaki kujenga matumaini yetu ya mbinguni juu ya msingi wa uongo, lazima tuikubali Biblia kama inavyosomeka na kuamini kwamba Mungu anamaanisha kile anachokisema. Hahitaji kitu chochote kutoka kwetu ambacho hatatupatia neema yake kuweza kukifanya. Hatutakuwa na kisingizio cha kutoa katika siku ya Mungu ikiwa tutashindwa kufikia kiwango kilichowekwa mbele yetu na neno lake. Tunaonywa na mtume, pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Paulo angetutaka tutofautishe kati ya upendo ulio safi na usio na ubinafsi ambao huchochewa na Roho ya Kristo na kuigiza kusiko na maana na udanganyifu ambao ulimwengu umejazwa kwa huo. Msingi huu bandia umepoteza roho nyingi.
Utaondoa tofauti kati ya wema na ubaya kwa kukubaliana na mwasi badala ya kumwonesha kwa ukamilifu makosa yake. Mwenendo huo hautoki katika urafiki wa kweli. Roho ambayo kwayo unachochewa inakaa tu katika moyo unaoongozwa na tamaa ya mwili. Wakati Mkristo anapokuwa mwema, mwenye huruma na kusamehe daima, hawezi kuhisi kupatana na dhambi. Atauchukia uovu na kushikamana na kile kilicho chema, akiachana na ushirikiano na urafiki na waovu. Roho wa Yesu atatuongoza kuichukia dhambi, huku tukihiari kujitoa mhanga ili kumwokoa mwenye dhambi. Testimonies for the Church, gombo la 5, ukurasa wa 169 hadi 171. Mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, leo ni Oktoba 26, mada ikisema wateule wa Mungu. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu udumu kuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina.
Ikiwa tumwamini Bwana, mbona tumejawa na mashaka kwamba ni lini atatenda kwa mahitaji yetu? Ikiwa tumwamini Bwana, mbona tumejawa na mashaka kwamba ni lini atatenda kwa mahitaji yetu? Hatuna mashaka na Bwana kwa atakayotenda mbele, labda tusahau yale aliyotenda nyuma, aliyotenda mwanzo. Hatuna mashaka na Bwana kwa atakayotenda mbele, labda tusahau yale aliyotenda nyuma, aliyotenda mwanzo. Yote kwake yawezekana, ndugu, hakuna limshindalo. Mashaka ya nini, mpendwa, amini tumeshinda. Yote kwake yawezekana, ndugu, hakuna limshindalo. Mashaka ya nini, mpendwa, amini tumeshinda. Hatuna mashaka na Bwana kwa atakayotenda mbele, labda tusahau yale aliyotenda nyuma, aliyotenda mwanzo. Hatuna mashaka na Bwana kwa atakayotenda mbele, labda tusahau yale aliyotenda nyuma, aliyotenda mwanzo.
Hatuna mashaka, mashaka na Bwana.
Hatuna mashaka na Bwana kwa atakayotenda mbele,